Na msikilizaji na mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika gurudumu la michezo na mtangazaji wako David Felician. Basi kubwa zaidi ambayo imetufikia mezani kwetu inamuhusu kocha mkuu wa Yanga Lwandamina kuondoka Yanga. Basi majibu haya hapa. Kuendelea kuenea kwa taarifa kwa kocha wa Yanga George Lwandamina anatakiwa na klabu ya Zesco United ya Zambia zimeendelea kuwa gumzo na kuiumiza kichwa Yanga. Taarifa hizo zimekuja ikiwa ni wakati ambapo mkataba wake na klabu ya Yanga ukitarajiwa kumalizika mwezi Juni mwaka huu. Baada ya kupata taarifa hizo ambazo zinasambaa kwa kasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Katibu Mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa ameamua kuzungumza swala hilo kwa kusema ni kweli wamesikia, lakini hadi sasa kocha huyo bado ni mali ya Yanga. Kiongozi huyo wa Yanga ambaye kitaaluma ni kocha wa mchezo wa soka amekiri kuwa mkataba wa Lwandamina unaelekea mwishoni na kuna mkakati maalum inayohusika na masuala ya mikataba inajiandaa kuzungumza na Lwandamina juu ya majaliwa yake. Alipoulizwa kama wenzao hao wa Zesco watampandia dau kubwa Lwandamina pindi mkataba wake na Yanga utakapomalizika, Mkwasa alisema kama kuna timu ina maslahi kuliko wao hawataweza kumzuia. Ameongeza kuwa mazungumzo ya mkataba mpya yakifanyika litakuwa ni jukumu la kocha mwenyewe kuamua juu ya kuendelea kubaki au kuondoka. Siwezi nikasema lolote, lakini huwezi kumlazimisha mtu kufanya kazi, lakini chaguo lake kuamua afanye kazi huku au kule, wapi kuna maslahi bora au wapi anaweza kufanya kazi kwa ufanisi mzuri. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumpangia wala kumsemea kwamba itakuwaje, yeye ndio mwenye maamuzi, alisema Boniface Mkwasa. Basi mpaka kufika hapo mimi niseme sina la ziada. Kubwa zaidi tu tembelea katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Vile vile mitandao yetu kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV.